Online TV.
Kama ilivyokuwa, naitwa Ricky Pasco, ni msimamizi msaidizi ngazi ya kata, uchaguzi mdogo wa diwani kata ya Kimbiji, na nipo hapa kuwatangazia matokeo kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa 14 katika kinyang'anyiro hiki na vilikuwa vyama tofauti 14. Lakini pia katika wagombea 14 naomba nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Katika wagombea 14, mgombea wa chama cha UDM amepata kura 3, mgombea wa NCCR Mageuzi amepata kura 1, mgombea wa chama cha NRA amepata kura 2, mgombea wa chama cha CCK amepata kura 1, mgombea wa chama cha Wananchi CUF amepata kura 160, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM amepata kura 900. Hivyo basi namtangaza mshindi wa uchaguzi huu ni Bibi Maimuna Yusuf Mwenyepingu wa Chama cha Mapinduzi kwamba amepata kura 900 na ndio mshindi wa kinyang'anyiro hichi. Sasa basi, kwa mujibu wa kifungu cha 82 kifungu kidogo A cha sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, sura namba 292, Bibi Maimuna Mwenyepingu Yusufu wa Chama cha Mapinduzi CCM amechaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kimbiji katika halmashauri ya Kigamboni katika uchaguzi uliofanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024. Hivyo basi, wananchi wa kata ya Kimbiji mliohudhuria hapa leo, tunafika tamati ya uchaguzi wetu. Kwa hivyo wale ambao mko hapa mnaweza mkaendelea na shughuli zenu za maendeleo. Wale walioshinda wanaweza wakaendelea na shughuli zao za kushangilia, na wale wengine tunaweza tukaendelea na mambo mengine. Naomba kuwasilisha. Asanteni.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Naomba nimkabidhi cheti mshindi Bibi Maimuna.
Uzungumze pia neno lolote. Nakabidhi. Angalia huko, angalia huko. Anazungumza.
Hongera sana.
Tunataka uzungumze neno moja baada ya kuchaguliwa.
Nashukuru sana kwa kupata cheti hichi leo kwa kuwa mshindi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kimbiji, kuwa diwani wa kata ya Kimbiji. Nashukuru sana. Pili, napenda kuwashukuru vyama vyote 13 tuliogombania nao, nawashukuru sana. Lakini pia niseme udiwani huu niliopata wachache wa maendeleo ya kata ya Kimbiji, si vinginevyo, kutokea katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naahidi kama alivyofanya Mama Samia Suluhu alivyoshusha miradi yake, kama mimi diwani wa kata nitaisimamia kwa ukamilifu, nitashirikiana na manispaa yangu ya Kigamboni, nitashirikiana na mkurugenzi wangu na mkuu wa wilaya katika kuibua miradi hii chini katika kata, katika kamati yangu ya maendeleo ya kata, kuipeleka manispaa ili kufanyiwa kazi katika hela za Mama Samia Suluhu na hela za manispaa. Napenda kuwasilisha.
Kwa chama cha CUF yuko wapi? Wakafu yuko wapi? Wakafu. Wa chama chengine? Wa chama chengine? Utajitambulisha. Tunaomba kidogo, tunaomba kidogo, tunaomba kidogo tutulie, tutashangilia. Utajitambulisha alafu utatoa.
Kwa jina naitwa Shabani Masiku Chumu, nilikuwa mgombea wa udiwani kata ya Kimbiji, wa Chama cha Demokrasia Makini.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza. Nimepokea matokeo vizuri kabisa. Nimepokea matokeo vizuri.
Pengine hasa umekosa nafasi, lakini pengine wito wako kuhakikisha maendeleo katika kata hii ya Kimbiji.
Kwanza kwa wito wa kuhusu swala la maendeleo.
Mimi naitwa Erasto Kiwale ambaye ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kigamboni. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia wakati wote, tumekuwa na uchaguzi katika kata hii ya Kimbiji baada ya kuwa nafasi ilikuwa wazi, na mchakato mzima umeendelea mpaka leo tarehe 20 mwezi wa 3 2024 ambapo tumehitimisha kwa kufanya uchaguzi. Jambo kubwa ambalo nitaka nitumie katika mazungumzo haya, la kwanza kabisa ni kuishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika masuala mazima ya kuratibu uchaguzi. Tume imefanya majukumu yake vizuri, kila kitu kimekwenda vizuri kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa imetolewa kuanzia mwanzo kwenye kuandaa watendaji ambao watashughulika na uchaguzi, lakini pia kwenye swala zima la usambazaji wa vifaa na uzingatiaji wa ratiba pamoja na kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Lakini pia tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imewezesha uchaguzi huu kwenda vizuri, kwa maana kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika na kinahitaji rasilimali, serikali imetekeleza wajibu wake, na ndio maana uchaguzi umekwenda vizuri sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza katika uchaguzi huu ni swala zima la kuhakikisha kwamba kunakuwa na demokrasia ya kutosha. Na ukiangalia katika uchaguzi huu kwenye kata hii ya Kimbiji, manispaa ya Kigamboni, vyama 14 vimejitokeza katika kufanya uchaguzi na wote hao wamegombea. Tulipata wagombea 14 na wote wakateuliwa katika kugombea na wote wameshiriki katika uchaguzi, na kama ambavyo tumeona wameweza kufika na kuhakikisha kwamba wanafika mpaka hatua ya mwisho katika kusomewa matokeo ya uchaguzi. Jambo hili limeonyesha kukua kwa demokrasia katika nchi yetu, na kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akiendelea kusisitiza kwamba anahitaji nchi iende kwenda kwenye demokrasia hali ya juu, na kwa kiwango hiki tumeweza kuona kwamba ni kweli demokrasia inakuwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawapongeza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa wameshinda, lakini pia tunapongeza demokrasia ambayo imejengwa katika nchi hii na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna changamoto yoyote iliyojitokeza siku ya kupiga kura ambayo ni leo?
Hakukuwa na changamoto yoyote. Tumekwenda vizuri toka tulivyoanza mwanzoni. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yake vizuri, wametekeleza majukumu yao. Wananchi pia wametekeleza wajibu wao kwa kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa amani na utulivu kutimiza ile haki yao ya kupiga kura na kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, kumekuwa na amani na utulivu, na hii inaonyesha jinsi gani nchi hii kila wakati tumezidi kukua katika demokrasia, kuanzia kwenye swala zima la serikali, lakini na wananchi wenyewe kutambua haki yao na kuona kwamba nchi hii ni ya kwao. Kwa hiyo wanahitaji kufanya mambo yao kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kwa utulivu. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, lakini kikubwa sasa baada ya kuwa wamemaliza uchaguzi katika kata hii, kikubwa sasa ni kwenda kwenye maendeleo. Uchaguzi umeshakamilika. Kwa hiyo jambo kubwa tunakwenda kuliangalia sasa hivi ni kwenda kuendelea na maendeleo, watekeleze wajibu wao, waangalie nini ambacho wanahitaji katika kata yao, waangalie nini ambacho serikali inataka, lakini waangalie yale yote ambayo serikali yao inafanya kuhakikisha kwamba maendeleo yote yanakwenda katika sekta mbalimbali.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.